Kujumuika pamoja na sisi, lakini asante kwa Haris Kapiga ambaye ametupitisha vyema kwenye chakula cha kihabari kilichosheheni mengi yanayohusiana na habari nyumbani Tanzania, ulimwenguni, lakini zaidi viwanjani pia. Asante kwa Haris na chumba cha habari ambao amesababisha leo kuwa hivyo. We Farani, una wafahamu DJs wote wa Clouds, si ndio?
Naam. Yeah.
Ha?
Nawafahamu.
Wote?
Siwezi kuwafahamu wote.
Niambie ukweli.
Ila nawafahamu.
Okay. Kitu gani ambacho unakiona wakiwa DJs wote wa Clouds sehemu moja?
Yaani wote wakiwa sehemu moja. Vibe, kwa sababu kila mmoja ana flavor yake.
Okay.
Wametofautiana kwa maana ya flavor, aina ya miziki ambayo wanapiga. Feru atakupigia mziki fulani wa mahadhi ya pwani, mziki fulani wa kimahaba, R&B atapiga, like Afropop atapiga, lakini akiwepo Zero ni mtu wa vibe sana.
Okay.
Ngoma nyingi za Mamtoni utazisikia humu ndani. Mtu ambaye ngoma za kina DMX utazisikia zinalia humu ndani. Scratch mzuri hasa kwenye miziki ya Kiafrika, hasa mapiano. Chris Scratch amekaa humo sana.
Okay.
ODG ni mtu ambaye amechanganya, amechukua chukua kwa Feru, amechukua kwa Scratch, amechukua kwa Zero, anakupa Two Shot, miziki ya kizamani anaijua sana, yuko vizuri, hata DJ Muba.
Kwa Zero.
Kwa hiyo overall mimi naona vibe kwa sababu napata mziki wote kutoka kwao.
Unaona vibe. Fantastic na New Generation.
Fantastic yupo The Spark pale. Yeye ndio hiyo generation mpya, generation ambayo sasa anapiga mziki wetu sisi sasa. Ile naweza kuhesabu namba. Ngoma kama zile ambazo huwezi kusikia Two Shot akizipiga. Na uzuri wao ni kwamba kuna mziki, siku ukimwona Two Shot pale unajua kuna mziki hutousikia.
Okay.
Ukimwona Feru unajua kuna ngoma utozisikia. Ukimwona Zeho kuna ngoma ambazo pia hutozisikia Scratch. Kwa hiyo kila mmoja na vitu vyake, yani kama ambavyo Ziza wewe nikikuona una kitu chako, Priska ana kitu chake, labda Feti ana kitu chake, Asia, kila mtu.
Sawa. Ilikuwa ni kuhusiana na Clouds DJ. Sasa naomba nizungumze na Sawa.
Nipo hadi huku kote. Nimeona tu niunganishe.
Naomba nizungumze na watu ambao wanatazama kwa faida ya wewe ambao unatazama na unatamani siku moja, Subiri kwanza bana Farani.
Hii ulivyofunga ikuumizi eh? Aziza. Maliza basi afu swali langu lijibu.
Unatamani siku moja kuona Clouds DJ wakiwa pamoja, ni muda wa kuenjoy na kuhave fun kwa sababu Clouds DJ presents Kisiwani Vibes. Sasa you have to tell a friend kwamba kuna jambo kubwa sana tarehe 12 Oktoba na wanakata mawimbi ya bahari ya Hindi na watakuwa Mbudi ya kushuhudia a once in a lifetime experience na wakali kutoka mjengoni, yani Clouds DJ. Hapa DJ Zero, kule DJ Scratch Designer. Kabla hujatulia atakiwasha DJ Two Shot, lakini usisahau vibe la DJ ODG, lakini zaidi DJ Fantastic na unyama wa DJ Feru na balala DJ Muba. So fanya kama unamwambia mwenzako kwamba vazi la kinyama la kisiwani, kisha tukutane kuanzia saa 3, kwa sababu sio muziki tu, ugali kidogo, nyama na samaki nyingi, lakini pia drinks za kwenda zitakuwa za kutosha beach kule Mbudia. So hakikisha tarehe 12 tunakutana Mbudia, tunaenda kuenjoy pamoja na Clouds DJs na itakuwa ni historia. Kwenye mwezi wa Oktoba.
Kabisa Mbudi eh?
Yes. Baadaye pia nitakuja kukuambia kitu kingine, lakini kwa sasa ni kuache na hicho. Sasa baada ya kukuambia kuhusiana na vibe la DJs the Clouds ambao tarehe 12 itakuwa ni Jumamosi mwezi huu wa 10, watu wanaenda kuvibe kule Mbudia. Hakikisha una beach wear, so tena na jeans.
Mimi kiukweli kabisa ndio itabidi nitafute.
Tafuta.
Maana nisije nikavaa track kule nikatokea pale alafu ikawa tofauti.
Sawa. Ukizungumzia samaki watamu sana, huwezi kuacha kuwazungumzia samaki kutokea Mwanza. Pale Sato, Sangara.
Mwanza, Mwanza. Ayakusu kama Sister P, nakuja kama RP, sijachuja sijavuja nite.
Nite Mwanza, Mwanza.
Rasta kama P, sijui nini, sijui nini, majani kama P, napiga kama Bruce Lee.
Okay.
Wow.
Sawa.
Nite Mwanza, Mwanza. Na ulipozungumza Mwanza leo, sasa nataka nimuulize mwenye Mwanza yake.
Kwanza shikia hapo hapo basi.
Huyu ambaye nimemuimba hapa huyu. Watu wa Mwanza akasema Sasa nikaona mzee, hii lazima tukae.
Sawa. Na hiyo ndio.
Nite Mwanza, Mwanza. Umeelewa? Alafu sikumsikia pia yule ambaye yule ambaye sasa bwana mdogo tumemsifu ana mbio kapitiliza hadi kwao, tumemsifu ana mbio. Naye sikumsikia mle.
Watu wa Mwanza akasema a. Sasa akasema leo kwa sababu mkuu wa kaya yupo.
Kuna mwingine alisema jiji tajiri, jiji tajiri ingekuwa Mwanza, sijui kama nini na nini, nadhani Yankila kitu hicho.
Kama pesa Mawe, jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza.
Kwani Mwanza.
Suzi kwa Losi la Losi na nipa lecture bongo juu walotosi hadi Juma nakosa nature.
Asante basi, inatosha.
Hiyo jana na leo hiyo Young Killer.
Tunaenda kwenye tochi.
Sasa mkuu wao yupo.
Tunaenda bwana nini?
Mkubwa wao yupo, yani mkubwa wao vijana yupo.
Sawa.
Na mkubwa wao.
Kwenye tochi muda huu ni Rock City Night ambapo tupo na mwenye dhamana ya mkoa wa Mwanza RC Saidi Mtanda ambaye leo tuna mengi tunataka kuyafahamu kutokea Rock City, mambo yanaendaje na yote tutayafahamu. Na hilo ulikuwa unataka kuliuliza wewe, nadhani itakuwa ni wasaa mzuri sana.
Mzee wangu karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mzee wangu Saidi Mtanda.
Asante sana. I am here.
Moja kati ya mimi napenda kumuita icon. Unajua kuna wazee wetu ambao unajua ukisikia majina yao unajua yes. Kipindi fulani nyuma unajua mimi natokea Morogoro, kulikuwa na mzee wetu mmoja anaitwa Steven Mashishanga, alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro way back pale. Basi ukisikia jina lake wewe una enjoy, unaona da kweli. Sasa mzee wangu Saidi Mtanda alikuwaga Mara kwanza. Sasa alipokuwa kule Mara kukawa na harakati kali sana pale Biashara United Mara. Na huenda angekuwepo pale ile timu ingepanda na uhakika. Sasa baadaye tukasikia mzee yupo Mwanza. Moja kati ya watu ambao mnafanya kazi kubwa na mkifika sehemu watu wanatambua uwepo wako. Hilo nikupongeze sana mzee wangu.
Asante sana.
Sasa nikawa nasema wakati naimba Mwanza Mwanza, watu wakasema mbona mzee wangu Pamba Jiji Football Club ni mali yake, ni ya Mwanza. Mkuu wa mkoa ni bosi. Ni sehemu ya mradi wa jiji.
Na mimi ni mlezi.
Na wewe ni mlezi wao. Kasa bana ile Pamba Day Fid Q hakuimba pale, hakuperform. Watu wakasema sasa ndo Mwanza yenyewe. Hivi ilikuwaje mkamsahau Fid? Lawama zile zilikuwa nyingi sana.
Kwanza niseme kwenye Pamba Day washabiki walitaka vijana wa Mwanza wawepo. Na sisi tuli extend the invitation kwa vijana wote wa Mwanza unaowajua wewe.
Ndio.
Akiwemo Fid Q, akiwemo Baraka the Prince, Young Killer, H Baba, wakina Fina wote.
Young Killer,
Lakini unaweza ukamwalika mtu akapata dharura.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ninachokiamini, lakini bado Fid Q ni kijana wetu, ni mtu wa Mwanza, lakini pia ni mtu mwenye, sasa hivi tuna lugha tunasema mwenye kijiji chake.
Ndio.
Ana kijiji chake, ana washabiki wake. Kwa hiyo tutaendelea kuwatumia vijana wa Mwanza katika hiyo. Kwa hiyo kusiwe na hofu juu ya hiyo.
Kabisa.
Bwana mchambuzi wa boli naona ameamua kuanzia upande wa mpira.
Nikasema ngoja nianze kidogo. Na yeye mwenyewe ni mtu wa boli unajua.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na I know, I know.
Ni mtu wa football.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunatamani kufahamu kwanza kabisa habari za jiji la Mwanza. Mwanza kunani sasa hivi? Mtu akisema sasa hivi anataka kuja Mwanza, nini hasa ambacho akija Mwanza cha kwanza kabisa ata experience?
Yeah. Kwanza mmeanza kuniuliza kuhusu Pamba. Mimi ninachokifahamu tu ni kwamba Pamba haitashuka daraja. Hicho ndicho ninachokifahamu.
Tuweke sawa hapo kwanza hapo kwenye Pamba.
Tuweke rekodi sawa sawa na ninafahamu, lakini tumecheza mechi 7, tuna pointi 4.
Hali sio nzuri lakini mheshimiwa.
Kwa hiyo mzunguko wa kwanza una mechi 15. Kwa hiyo nimewaelekeza jiji la Mwanza ambao ndio wamiliki wa Pamba Jiji kukaa na management kuzungumza, kuona tatizo liko wapi, tufanye marekebisho, tuendelee mbele.
Halmashauri.
Ligi ni marathon. Ligi ndio imeanza.
Watu wana
Mechi ndio 7. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ninachokifahamu mimi kwamba jitihada zetu tutahakikisha Pamba Jiji haishuki daraja. Na malengo yetu ni kusalia kwenye ligi.
watu wana
Na ligi ina mechi 30, tumeshacheza mechi 7, bado 23.
ligi kuu mechi 7 bado 23 na 3.
Kwa hiyo wana Mwanza waendelee kuisupport timu yao.
Watu
Lakini pia nimewaelekeza jiji kukaa kutathmini kama kuna udhaifu, kuna mapungufu, kama kuna watu wa kushirikishwa zaidi ili timu ifanye vizuri, wafanye hivyo na tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo watu wa Mwanza waisupport timu yao, waache mambo yale ya kizamani ya kuhujumu timu yao. Yeah.
Maana watu wanalalamika mwenye nani mlezi watu wanalalamika sababu na Pamba Jiji ilivyochukuliwa tu na jiji, wale ambao walipambana nao wote wakawapangua pangua pale pangua pangua.
Sio kweli, ni maneno tu ya mtaani. Alafu ukisha kuwa kiongozi wa mpira ni lazima kuna mambo ya ushabiki waache washabiki.
Kuna mambo ya uongozi, fanyeni viongozi. Sasa mimi washabiki tunawasikiliza, lakini kuna extend uongozi unatakiwa ufanye kazi yake. Kwa hiyo sisi viongozi hatujigeuzi kuwa washabiki. Hata timu ikiyumba bado si ni viongozi.
Kabisa.
Washabiki wakikasirika sasa na si viongozi tukikasirika tunaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Kabisa.
Kwa hiyo washabiki wakikasirika, sisi viongozi tunatakiwa tu cool down, tuangalie tatizo ni nini, tunarekebisha, tunasonga mbele. Kama nilivyosema, ligi bado mbichi.
Kabisa.
Leo nimeona hapo Ken Gold akiwa anamfunga JKT Tanzania. Sasa kama mtu wa mpira unaweza ukajua JKT Tanzania ni timu ambayo iko very well prepared.
Kabisa.
Lakini Ken Gold ambayo ndio ya mwisho, ilikuwa ya mwisho kabla mechi ya leo, kwa maana ya mechi hizi saba ameongeza pointi yake moja jumlisha tatu, kashakuwa wanne. Pamba akicheza mechi moja akiongeza pointi tatu anakuwa na pointi 7. Kwa hiyo bado resi ni kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo inahitaji utulivu tu katika kuangalia namna ya kuenda katika ligi ya soka yetu.
Kabisa. Tutulie huko Mwanza. Ziza washatulia watu wa Mwanza kwamba bana football mzee ashasema timu haiwezi kushuka daraja, hiyo anahakikisha.
Washatulia watu wa Mwanza.
Kwa hiyo tusubiri kuona bado mechi 23.
Sawa.
Ameomba mshikamano.
27.
Bado mechi 20, bado mechi 23.
Yeah, 23. Yeah.
Ameomba mshikamano, watu watulie.
Sasa turudi kwenye mambo sasa yote in general in Mwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtu akija Mwanza sasa hivi, kitu gani kikubwa ambacho atakuja kukiexperience ambacho labda hakikuwepo miaka miwili mitatu nyuma?
Ya, kwanza Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa katika taifa hili. Sisi tunashika nafasi ya pili. Lakini mkoa wa Mwanza ni wa pili pia kwa kuwa na idadi kubwa ya watu. Tuna watu milioni 3.6 milioni. Pale Nyamagana na Ilemela peke yake tuna takriban ya watu milioni 1. Lakini jambo la tatu ni muhimu ukafahamu kwamba uchumi wa taifa hili unachangiwa kwa asilimia 7.2 na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam unachangia asilimia 14. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Mwanza asilimia 7. Wanaofuata huko wana asilimia 5 kama Geita, Arusha wana asilimia 4.5. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunakuwa tunaonekana kama underground, lakini mambo yetu ni makubwa. Hatuna sana kupaza sana sauti. Lakini jambo la pili, mtu ana experience nini? Ana experience mabadiliko. Mwanza ya miaka 5 iliyopita sio Mwanza ya sasa. Na serikali kwa kutambua kwamba jiji la Mwanza linao uwezo wa kuchangia uchumi hadi kufikia asilimia 10, imeleta miradi kama minne mitano ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa soko la kisasa linaitwa Mjini Kati. Thamani yake bilioni 23. Tumeshafika asilimia 98. Hivi juzi tumeweka shilingi bilioni 2, mkandarasi anakamilisha. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo kama 2500 watapata nafasi mzuri ya kufanya biashara. Hatuna haja ya kuja tena Kariakoo. Kariakoo yetu sisi ni soko la Mjini Kati. Lakini kumbuka Mwanza tuko connected na Burundi, Kenya, mpaka Uganda kupitia Lake Victoria. Lakini pia kupitia daraja la Kigongo Busisi maarufu kama daraja la JPM tutakuwa connected na mkoa wa Geita. Tunakuwa connected tena na Burundi na Kenya. Kwa hivyo experience ya pili ni serikali kuweka infrastructure, miundombinu sahihi na bora. Kwa mfano daraja hili la Kigongo Busisi ambalo Rais Samia wakati anachukua madaraka lilikuwa asilimia 40. Sasa hivi liko asilimia 95. Mwezi Disemba probably likaweza kufunguliwa, lakini likaweza kutumika. Uzinduzi rasmi serikali watapanga kwa sababu ni project kubwa na lina thamani ya shilingi bilioni 716. Na takwimu zinasema ni daraja la 4 kwa ubora lakini pia kwa uzuri katika bara la Afrika. Daraja la kwanza la aina hii liko nchini Misri. Sasa ile beautification of the city ni moja kati ya experience mtu ambaye ataiona akiingia Mwanza. Lakini wasafiri pia wa anga, sasa hivi jengo letu la abiria liko zaidi ya asilimia 50 na serikali imecommit shilingi bilioni 13 na tumeshapata order ya ndege request, ndege zaidi ya 5 wanaosema si tukitoka Ulaya tunataka tutue moja kwa moja Mwanza. Kwa hiyo international airport ikiwepo yenye vigezo ikiwemo pamoja na uwanja wetu ni bora sana.
Unaweza kuweka ndege usiku na muda wote, lakini tulikuwa tunakosa facility ya jengo la abiria. Sasa serikali imeweka jengo kubwa la abiria bilioni 13, na hapa ninapozungumzia ujenzi zaidi ya asilimia 50, na itakapokamilika local passengers 800 na foreign passengers 600 watahudumiwa kwa wakati mmoja. Lakini mkoa wa Mwanza tunatumia umeme megawati 105, lakini mpaka sasa hatujafika hata 105, tunatumia kama 85. Kwa hiyo megawati za kutosha za umeme pia zipo. Mi huwa nasema kama umeme umekatika ni kwa sababu ya hitilafu, lakini sio uadimifu wa umeme. Kwa sababu tunayo extra megawati za umeme. Lakini kwa sasa mkoa wa Mwanza asilimia 53 ya mkoa wetu ni ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali imejikita katika kuwekeza katika miradi inayoambatana na ziwa Victoria. Tunajenga bandari. Sasa hivi tuna bandari ndogo inaitwa bandari ya Kusini. Lakini serikali imecommit bilioni 18 ambazo tunashaanza ujenzi wa bandari ya Kaskazini. Na kumbuka Mwanza pale tunayo chelezo ambao ujenzi wa meli ya kisasa unafanyikia pale kwenye bandari yetu. Na meli hiyo inaitwa MV Mwanza, ina thamani ya bilioni 123, na hadi tunavyozungumza sasa wako katika hatua ya uwekaji wa siti, na itakuwa ina uwezo kuchukua abiria zaidi ya 1000, magari zaidi ya 300 at once, na inaweza kwenda mpaka Kenya, itakwenda kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo mawasiliano baina ya Kagera na nchi hizo za jirani kupitia ziwa Victoria yatakuwa yameimarishwa zaidi. Sasa hayo ni machache katika mengi ambayo ukifika Mwanza kwa sasa ni new experience. Lakini kumbuka mwakani SGR itafika Mwanza, kipande cha Isaka.
Okay.
Sasa ikifika Mwanza tutatumia masaa 8 kutoka Dar es Salaam kufika Mwanza.
Hatari sana.
Kwa hiyo facility za ziwani, facility ya anga na facility za nchi kavu, zote miundombinu itakuwa imeimarishwa.
Okay. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua Mwanza pia ziwa ni Victoria inafanya uzalishaji mkubwa sana wa samaki, na Januari mwaka huu tuliona Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Uvuvi na Mifugo aliweza kukabidhi vizimba 55 kwa wafugaji wa samaki. Hali ikoje sasa hivi kwenye swala zima la uvuvi?
Ya, kwanza niseme serikali ina encourage sana uvuvi wa vizimba kwa sababu tunayo changamoto ya uvuvi haramu ambayo hiyo tunaendelea kukabiliana nayo. Sasa kuna uadimifu wa samaki katika ziwa. Ndio maana nikiwa kule Musoma tuliwahi kukamata Wakenya wanaokuja upande wetu, na Watanzania wengi wanakamatwa upande wa Kenya kwa sababu wanaenda deep sea kwenda kufanya uvuvi, ndio wanakopata samaki. Kwa hiyo serikali kwa kubaini hiyo kupitia wizara ya Mheshimiwa Abdallah Ulega na Mheshimiwa Rais akaamua kutoa mkopo usiokuwa na riba TADB. Kwa hiyo wale vijana wakikopeshwa milioni 10 watalipa milioni 10. Kwa hiyo na vikundi hivyo 50 vya mfano hapa tunapozungumza, juzi tayari wameshafanya uvunaji wa miezi 6 ya kwanza.
Okay.
Na hata mimi nimebahatika kupewa sehemu ya hiyo samaki kama takrima.
Okay.
Ili na sisi tuonje kwa sababu tunafanya fanya kazi.
Wakoje? Same ladha na yote?
Ni same ladha kwa sababu watu wengi wanasema samaki wa vizimba hawana ladha. Lakini ukweli ni kwamba duniani kote, hata East Africa hii, wenzetu sasa wameshaondoka kwenye uvuvi ule wa kwenda deep sea, hasa kwa wavuvi wadogo wadogo na kuengage katika ufugaji wa samaki. Pale Mwanza ukienda wilaya ya Misungwi, utaona mfano wa Wachina waliowekeza. Wanavuna zaidi ya tani 3 kwa siku. Kwa hiyo hao ni kielelezo kizuri kwamba kumbe tunaweza kufuga samaki tukavuna samaki bila hata kufanya uharibifu wa mazingira au kutumia uvuvi haramu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba project hiyo imefanikiwa, samaki wameshaanza kuvunwa na takwimu zinatuambia ni 2% tu ya wananchi kwa sasa wanaopata samaki. Kwa hiyo bado soko la ndani ni kubwa, lakini pia soko la nje ni kubwa. Kwa hiyo bado vijana wetu wakiengage katika fish caging watapata faida na watatumia ziwa lao vizuri zaidi.
Awamu ya kwanza hiyo ya Januari walifanikiwa Kupata hawa boti 55 pamoja na vizimba.
Pamoja na vizimba.
Naamini kuna vijana wengine ambao wanatamani sana kuwa sehemu ya mradi huu wa BBT. Pengine wanajitokeza mara kwa mara kwa ajili ya kuhitaji kushiriki kwenye mradi huu?
Ya, changamoto kubwa imekuwa watu wengi hawaamini mpaka waone. Sasa hii baada ya uvunaji kutokea, na nilipowatembelea nilikuwa nawauliza, wewe umesomea mambo ya fishing? Anasema hapana, mimi nina degree ya masuala ya sheria, lakini nimeshajifundisha namna ya kuhandle samaki. Uzuri wa samaki hawaumwi. Umeshawahi kusikia samaki wanaumwa? Kwa hiyo hawatibiwi. Samaki ni security tu, kuhakikisha kile kizimba kilipo pale hakiibiwi, hakuna uharibifu, destruction inayoweza kufanywa na wanyama au na ndege waharibifu. Alafu samaki yeye ni kulishwa chakula tu. Kwa hiyo kazi ya kijana anayeangalia kile kizimba, ya kwanza ni security, ya pili ni kupeleka chakula kila muda wa chakula unapohitajika. Kwa hivyo haihitaji elimu kubwa sana, inaweza kafanywa na mtu wa kaliba yote ile. Kwa hivyo vijana wamehamasika, na kwa kweli kupitia platform hii nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameonyesha mfano bora, na tumeambiwa mwaka huu kuelekea mwakani tutadouble mikopo hiyo ya vijana kwa ajili ya masuala ya samaki.
Mheshimiwa, mkoa wako una halmashauri ya jiji ambayo halmashauri ya jiji la Mwanza. Mimi nimefika Mwanza, experience yangu mimi Mwanza nimefika mara moja. Ndio hiyo mara yangu ya kwanza ni mwaka huu fika. Kuna viwanja Mwanza inakuwa kwa kasi sana, kwa kasi sana, lakini kuna changamoto kwa sababu kuna kiwanda cha burudani kwa maana hizi miziki na nini, lakini ni mkoa ambao una viwanja vichache sana vya starehe, mfano burudani hizi club na nini na nini na nini. Ni sehemu pia ambayo jiji ama mkoa unaweza ukaingiza fedha nyingi sana, kwanza kwa wasanii kuja, lakini pia matumizi, kodi TRA na nini. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba hii sekta ya burudani, Mwanza ni sehemu ambayo ina mandhari nzuri sana katika eneo hasa kuwekeza kwenye burudani ambayo ni kupitia mwamvuli wa sanaa, utamaduni na michezo?
Ya, niseme hivi, jiji lolote lile lisipokuwa na burudani haliwezi kuwa jiji nzuri. Mkoa wa Mwanza burudani zipo, tunazo kumbi mbalimbali, kwa mfano kwa Tunza, lakini pia kuna Kaski, kuna maeneo mazuri mazuri vijana wanapenda kwenda, lakini ndio maana tumetumia nguvu kubwa jiji la Mwanza kuipandisha timu ya Pamba ili kuongeza burudani, tukiwa tunaamini watu wengi ni wapenzi Sasa tatizo la mpira, nyinyi mnaofanya kazi mnaipandisha timu, mkifungwa mnatukanwa.
wa mpira.
Sasa lazima muwe wavumilivu, lakini mkishinda hao hao wanafurahi. Ndio maana huwa viongozi wanatakiwa wawe wavumilivu. Kwa hiyo lakini ninachoweza kusema ni kuattract vijana walioko Dar es Salaam, walioko maeneo mengine ya nchi yetu, hata walioko nje ya nchi kuja kuwekeza zaidi. Tunazo fukwe mzuri, tunayo mandhari mazuri, na bado maeneo ya uwekezaji yapo.
Bado zile fukwe zinahitaji watu.
Bado zile fukwe zinahitaji watu. Ziko za kutosha na zinahitaji watu.
Kwa kijana ambaye anasikiliza au mwekezaji, utaratibu wa kuwekeza Mwanza, mtu ambaye anataka nije kuwekeza labda kwenye starehe, umesema fukwe zipo, utaratibu ukoje? Sababu wengi huwa wanahofia michakato ya kiserikali.
Tutawapa ushirikiano, hilo ndilo neno kubwa naloweza kusema. Yeye aje halmashauri ya jiji amuone mkurugenzi Mheshimiwa Kibamba, lakini pia mkurugenzi wa Ilemela Mheshimiwa Umi Wayayu. Lakini wanapoona kuna mnaso wa aina yoyote au mkwamo, ndio kazi ya ofisi za wakuu wa wilaya, ndio kazi ya ofisi za wakuu wa mikoa. Na mimi ofisi yangu iko wazi muda wowote mwananchi anapokuja. Nina programu ambayo ya kusikiliza wananchi kila siku ya Jumanne, pamoja na shughuli zote ninazokuwa nazo, lakini Jumanne ni siku ambayo nikifika saa 2 mpaka saa 10. Kwa hiyo mwananchi yoyote anayekuja anaingia, tuna special hall, wanaingia, tunaanza kumuuliza mmoja baada ya mwingine.
Na mwingine anakuja tu anasema mimi bwana sijapata mchumba, tunamsikiliza.
Sasa wachumba Mwanza. Sasa labda hapo hapo mheshimiwa, mji mkoa unakuwa kwa kasi, changamoto zinakuwa nyingi. Mfano Dar es Salaam utasikia sijui kuna vibaka, mfano zamani wakati jiji linaanza kukua kuwa mifumo haijakaa sawa, labda vibaka, changamoto hizi na hizi. Hali ya Mwanza ikoje?
Kwanza usalama wa Mwanza ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe ni mpenzi, mimi huwa nachukua kila ikifika saa 10 nachukua gari yangu natembea mtaani, na sijawahi kuexperience na sijawahi kukutana na kibaka. Udokozi upo, lakini sio ule uliokithiri wa kufanya wananchi washindwe kufanya shughuli zao wakati wote mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo ninachoweza kusema nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, experience yangu kwa muda niliokaa Mwanza, sijakutana na malalamiko makubwa kuhusu maswala ya wizi, vibaka na nini. Niliwahi kwenda wilaya Misungwi nikalalamikiwa, tukafanya operation kubwa, hali imetulia. Kwa hiyo matukio madogo madogo yapo ya kibinadamu, lakini sio matukio ya kutishia usalama wa mkoa wa Mwanza.
Siku moja nilikuwa napiga story na jamaa mmoja akaniambia, mkuu wa mkoa wa Mwanza anasikiliza sana. Unaweza ukamwambia kitu akakusikiliza hata nusu saa nzima, akakusikiliza wewe tu unaongea unamaliza, alafu yeye anaweza akatoa ushauri wake. Hivi kama baba, kama mlezi, babu, ushakuwa babu sasa hivi au bado?
Na bado kabisa, ni mwili tu.
Yaani hujaanza kuitwa babu bado?
Sitegemei leo wala kesho.
Basi sawa. Sasa kama baba lakini pia kama mlezi, hivi kuna busara ipi ambayo unaipenda sana kwenye uongozi wako ambao umekufanya uwepo mpaka hivi leo, watu ukihama ulipotoka Mara kwenda Mwanza watu wakawa wanaumia, watu wa Mara, watu wa Mwanza wakafurahia?
Kwanza mimi katika kazi zangu za uongozi lazima ujue kwamba mimi nimekuwa mbunge. Kwa hiyo nimewakilisha wananchi. Najua kero za wananchi ni nini. Lakini ninajua kwamba mwananchi anafurahia nini na hapendi nini. Lakini jambo la pili, nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7, wilaya tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona experience ya maeneo tofauti tofauti. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi, mimi nimekuwa msaidizi wa viongozi. Nimekuwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM. Sasa ukiwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM, wananchi wote wanapokuja ofisi ya katibu mkuu, kwanza wanakutana na wewe, ili mengine unaweza kuyamaliza hata katibu mkuu asifahamu. Sasa wale viongozi, kwa mfano mzee Makamba, nimekuwa msaidizi wake miaka 3. Simu yake ikiita ninamuona lazima apokee, ajue ni nani anayempigia, anataka nini, lakini haachi kupokea simu. Hilo la kwanza nimejifunza. Lakini pili, nikiwa naye wakati mwingine anakuja mtu ambaye wewe humtarajii, unapompokea, unapompeleka kwa bwana mkubwa, anakuita anamwambia njoo, umemwona huyo? Huyu tulimaliza naye darasa la 7 miaka fulani. Sasa ukiwa kiongozi na ukiwa msaidizi wa viongozi, unaona kumbe unaweza ukamdharau mtu katika ile ofisi, kumbe bosi wake ni rafiki yake, walikuwa wote jandoni. Sasa jioni atamwambia yule kijana wako hana adabu. Na yeye anamheshimu kwa sababu ya urafiki wao.
Ndio.
Lakini mimi nimekuwa msaidizi wa waziri mkuu masuala ya siasa. Sasa tunaona namna tunavyowapokea wageni, tunavyowahendo wageni, na ukishakuwa msaidizi wa kiongozi, wewe ndio unayejenga PR ya yule kiongozi. Kwa msingi huo sasa, na mimi nimejifunza nikiwa mkuu wa mkoa, wale wanaonizunguka kwanza huwa nawafanyia tathmini. Je, huyu ni mtu ambaye yale ninayoyahisi mimi kwenye nafsi yangu na yeye anamgusa? Kwa mfano, sipendi kuona mtu anadhulumiwa. Je, huyu akiona mtu kadhulumiwa na yeye ataongeza petroli kwenye moyo wake au atamsaidia kupoza moyo wake? Atamfikisha kwangu au atampuuza? Kwa hiyo kwanza, lakini pointi nyingine, mimi kwa experience yangu kila ninapokwenda kufanya kazi ninaangalia waliopita ofisi ile ni wangapi, 10. Ninafanya research wakina nani walikubalika na wananchi wa eneo lile. Ninajua fulani na fulani na fulani na fulani. Ninauliza maswali, kwa nini hao wananchi waliwakubali na kuwapenda mpaka leo? Ukiwauliza nani alikuwa kiongozi sahihi kwa community hii, wanasema fulani bwana, fulani bwana.
Sasa alafu nauliza kiongozi gani hakukubalika kabisa hapa? Sasa nafanya research yangu kama mwezi mmoja kabla sijaanza uongozi wangu. Nikisha, kwa hiyo ninakuwa ninajua test ya wale watu ni nini, hawataki nini, hawapendi nini, ili nikitaka kwenda nao. Kwa hiyo mimi huwa nabadilika uongozi wangu, siko static, niko dynamic. Ninabadilika kulingana na nature na geopolitics ya eneo hilo, kwamba environment hiyo inataka mtu wa aina gani. Kwa hiyo mimi nikija Dar es Salaam nitakuwa mtu wa Dar es Salaam wa mjini. Nikienda Lindi ninakuwa mtu wa Lindi. Kwa hiyo ninajua namna ya kuishi na watu wa Lindi.
Okay. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasaa umekuwa mzuri sana kujumuika na wewe Central ya leo, lakini tunaamini mwezi huu una ugeni mzito sana jijini Mwanza. Nini kinaenda kutokea mwezi huu?
Ya, mwezi huu tarehe 14 Oktoba tuna shughuli kubwa sana, na hii shughuli sio ya kukosa. Kwa hiyo ninawaalika Watanzania wote, lakini pia ninawaalika wana Mwanza wote kuja katika maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Sisi tumepata bahati mwaka huu kwamba Mwenge wa Uhuru toka uanze kukimbizwa mkoa kwa mkoa imefikia miaka 60. Maana mwenge uliwashwa ukawekwa Kilimanjaro, lakini baadaye wakasema uanze kukimbia mkoa kwa mkoa, miaka 60 sasa. Lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yale mapinduzi matukufu, miaka 60. Lakini tatu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania miaka 60. Kwa hiyo mwaka huu Mheshimiwa Rais akasema matukio haya yote yataambatana na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru itakayofanyika Mwanza. Lakini kumbuka pia mwaka huu ni miaka 25 toka baba wa taifa amefariki. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni muasisi wa uhuru na Mwenge wa Uhuru, kwa hiyo pia tutafanya misa maalum katika Kanisa Katoliki Nyakahoja ya kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo tunawaalika pia Watanzania kuja katika misa hiyo. Na mwenge unapozimwa au tunasema kilele cha mwenge, mwenge hauzimwi, ila kilele cha mwenge kinapofanyika huwa kunaambatana na wiki ya vijana. Kwa hiyo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kutakuwa na matukio kadha wa kadha katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya mwenge wa kitaifa. Kwa hiyo tutaanza na wiki ya vijana, kutakuwa na shughuli za vijana, viwanja vya furahisha pale tumeweka matenti 150 vijana wa nchi hii, na hata Clouds Media nayo kuna kundi la vijana ambao watakuja katika tenti lao kuja kudemonstrate activities na vipaji mbalimbali walivyo navyo. Tumepata taarifa hiyo na tumewa accommodate. Kwa hiyo tutakuwa na makundi ya vijana zaidi ya 150 wanaofanya shughuli mbalimbali. Sasa ni fursa kwa vijana wa Mwanza na wa Tanzania kwenda kuangalia vijana wenzao wanafanya nini huko mikoani. Lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu itakuwa na banda la kuonyesha activities mbalimbali, sera mbalimbali, lakini na mambo mbalimbali yanayowahusu vijana. Kuna mfuko wa vijana, watu haujui, na hauna riba. Kwa hiyo kuna mikopo fulani fulani ya vijana ambayo iko chini ya wizara. Sasa hayo yote ili kupata taarifa sahihi ni tarehe 10 Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua wiki ya vijana. Lakini kutakuwa na midahalo, vijana kupashana taarifa na kudebate kuhusu miaka 60 ya hayo mambo ambayo nimeyaeleza. Lakini tutakuwa pia na mdahalo maalum katika kuenzi baba wa taifa na miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo mdahalo ambao magwiji wa midahalo watakuwepo. Atakuwa Mzee Wasira, Mama Gertrude Mongella, Mheshimiwa Hamad Rashid, Profesa Mohamed Makame wa Zanzibar, chuo kikuu pale Suza, lakini pia na Mheshimiwa Mtumwa Ameir. Kwa hiyo watakuwa katika kuchokoza mada zile zinazohusiana na mambo hayo. Kwa hiyo tunawaalika pia, tutakuwa na zaidi ya watu 600 kwenye mdahalo katika ukumbi wa Rock City Mall.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Tunaamini utakuwa na ugeni wa kutosha sana Mwanza. Naamini watu hawatakuwa na wasiwasi, sehemu ya kulala zipo za kutosha.
No, tumefanya mkutano na wenye hoteli wote namna ya kutengeneza hospitality, lakini pia kufanya security ya wageni wetu.
Okay.
Lakini tatu, kufanya sanitation ya mji wetu. Ili watu wakiingia waone this is the Rock City.
Wasaa mzuri sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa mengi yanayopatikana Mwanza, lakini zaidi ugeni mzito mwezi huu hapo jijini Mwanza. So kama uko Mwanza, kanda ya Ziwa, sehemu ni moja kukutana ni jijini Mwanza. Farani, tunaweka nukta.
Na kilele kitakuwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr.
Ambao itakuwa ni tarehe
Samia Suluhu Hassan na tarehe 14 Oktoba.
Wow.
Kuanzia saa 2 asubuhi, uwanja ukishakuwa umejaa, Mheshimiwa Rais saa 3 anaingia pale na shughuli hadi saa 7 tumeimaliza, burudani zote unazozifahamu wewe.
Na hakuna kiingilio.
Na hakuna kiingilio. Kiingilio ni miguu tu kwenda pale.
Sawa sawa. Farani?
Nafikiri tumemaliza na leo ni Ijumaa, tumefikia tamati ya Central Clouds TV. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Na sasa tunatia nanga na hii ni nukta ya kwanza ya Central Clouds TV. Shukran sana mzee wangu kwa kuja. Shukran pia Ziza, shukran kwa wote ambao mpo nyuma ya
Asante sana.
Aziz kanambia
kamera. Arnold Malisa. Naam.
Aziz kaniambia kuna ujumbe kakutumia.
Sawa, soma ujumbe Ziza.
Ah, naomba usome kwa niaba yangu.
Sasa mpaka niuchukue. Okay, sawa. Taarifa ambazo zimefika hivi punde nao ni taarifa ya majonzi nafikiri ya kifo cha mtangazaji wa Wasafi Media, Wasafi FM na Wasafi TV, Dida Shaib amefariki dunia. Kwa taarifa zaidi nafikiri endelee kutazama kurasa za mitandao ya kijamii ya Clouds Media Group, lakini pia kuendelea kufuatilia taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Naona watu wengi sana wameposti taarifa hii. Kwa nafikiri inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampokee huko aendapo. Taarifa ngumu, lakini ameita.